Hola.
Tusimame!
Simama wana Yanga.
El Mundo! El Mundo!
Twende.
Most valuable player! Yannick El Mundo! Shikishikirula! Shikishikirula! Bangala baba! Njoo baba!
Twende, twende, twende. Kamarade! Maskara
Yannick Litombo!
Yannick Litombo Bangala! We Bangala we! We Bangala! Mecho Bangala! Yannick Litombo Bangala!
Yannick Litombo Bangala!
Eh.
Nataka niwachangamshe. Nimlete!
Leta, leta, leta.
Nimlete!
Leta, leta, leta.
Toto Tundu. Jezi namba 33.
Twende.
Bernard Manara Morrison. Bernard Manara Morrison. Bernard Manara Morrison.
Twende. Twende wananchi. Twende wananchi. Twende. Twende wananchi. Twende wananchi. Twende wananchi. Twende, twende. Twende wananchi. Twende wananchi.
Jamani!
Jamani! Jamani! Nimerudi! Nasemaje? Nimerudi! Jamani! Jamani! Ngoja, ngoja, subiri kidogo. Nitachukua dakika 10. Bugatti. Hii matatizo sana wewe. Okay, silent, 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 silent. Whoever is having the Ghana flag there, I love you, nakupenda sana. Okay, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Sasa nitaongea Kiswahili. Watu wajui Kiingereza. Sikiliza. First of all, I would like to apologize to all the Yanga fans. I know, I caused you guys so much pain. I did a lot of things to you guys that you guys were not happy. So I really regret doing whatever I did, but I just want you to know that the love that you have for me, I have so much love for you guys, and I love you all so much. But the most important thing is that 2 years ago, I said here that I was in the University of Tanzania football. But you know, when you finish with the university, you have to go for the master's degree. So I'm here for the master's degree. Wewe, umepiga makofi lakini you don't understand what I said. Nenda shule hutaki, nenda kanisani hutaki. Unataka nini sasa wewe? So guys, I want you guys to know that the treble that you guys won last season, I'm jealous of it.
That is why I'm also here to help you guys so that maybe we can achieve something more. The management of this club, they brought the best coach in Africa, which is Pitso Mosimane, out there. The reason why I'm saying that I'm here for my master's degree is that they brought the best coach in Africa here. We have also the best coach in the league. Where is he? Where is the best coach in the league? Yeah, the best coach in the league is also here. So I want you guys to know that if the best coach in Africa is here, the best coach is in the league is also here. Then it means it's true, we are here at the Cambridge University. We are here at the American University, the big university. So you guys must support us. I love you all. Nakupenda sana.
Malik.
Naam, nafikiri umeweza kuona kile ambacho kimetokea uwanjani jana wakati kilele cha mwananchi au wiki ya mwananchi ilivyofika tamati. Kama wote tuna kumbukumbu nzuri, basi tunakumbuka kwamba mtu ambaye amehusika kutambulisha wachezaji hawa wa Dar es Salaam Afrika si mwingine ni Haji Sunday Manara, ambayo wale wakati anaingia uwanjani watu wengi walitahamaki na kujiuliza kwamba kuna nini kimetokea, wanaota ama ni live? Lakini ni kweli walikuwa waoti, ilikuwa ni live. Sasa Haji Manara inajulikana wazi, yeye alifungiwa na shirikisho la mpira miguu nchini Tanzania TFF kutokujihusisha na mipira ndani na nje ya Tanzania kwa muda wa miaka 2 na faini ya shilingi milioni 20. Hicho ndo swali wengi walikuwa wakijiuliza. Sasa baada ya tukio hilo, TFF wamekuja na taarifa hii ifuatayo ambayo nakwenda kukusomea hapa. Sekretarieti ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imewafungulia mashtaka ya kimaadili rais wa Yanga mhandisi Hersi Said na aliyekuwa afisa wa klabu hiyo Haji Manara. Kamati ya maadili ya TFF hivi karibuni ilimfungia miaka 2 Manara kujihusisha na shughuli yoyote ya mpira wa miguu, any football related activities, lakini ameshindwa kutekeleza adhabu hiyo. Naye mhandisi Saidi amefunguliwa mashtaka kwa kwenda kinyume na ibara ya 16(1) kifungu A ya katiba ya TFF pamoja na ibara ya kwanza kifungu cha 6 ya katiba ya Yanga. Baada ya Manara kuadhibiwa na kamati ya maadili, TFF na sekretarieti iliwaandikia barua mhandisi Saidi kuhakikisha klabu yake inaheshimu uamuzi huo. Mwenyekiti wa kamati ya maadili ya TFF amepelekewa mashtaka hayo. Walalamikiwa watapewa mashtaka na mwito mara baada ya kamati hiyo kupanga tarehe.